Itakuwa mpaka kwenye mpira watu wanaomcha, awe ni forward awe ni beki awe ni nani, wataanza kuwa na majina ya pekee kiasi cha kuzivusha timu zao. Kwa nini? Kwa sababu nimeona kitu kwenye timu ya Yanga. Mimi sio mfuatiliaji wa mpira hata, yani huwezi kuamini, mwaka mzima sijaangalia mpira. Hiki ninachokisema nasema kwa ajili ya utukufu wa Mungu. You see there is a guy. Kuna kijana na kuna vijana wanaenda kuinuka ambao wanamcha Mungu. Watatikisa ndani na nje ya nchi na watakuwa sababu ya timu zao kuinuka. Mungu anataka tu kuadhibu uganga na kuwaonyesha watu Mungu ni mmoja na miungu mingine haifai. You see, Isaya 44:25 atafanya ishara za waganga wanaotegemewa kwenye mpira wa uongo. Na wakati wa kuporomoka kwa rangi nyekundu, lakini itaporomoka katika maeneo matatu. Hii rangi nyekundu itaporomoka kwenye eneo la Simba. Sasa utatafuta ni Simba msanii au Simba klabu ya mpira, but kuna kitu kinakuja kama kimekuwa kama nyundo ambazo zinatumika kwenye mahakama au sehemu za hukumu, kinaipiga hiyo rangi nyekundu na kuivunja vunja, iko kama ndoo inavunjika vipande vipande, na baadaye itakusanywa tena, kwa sababu wako watakaoiunga, ila itakapoungwa itaonekana kama kitu kilichoungwa cha plastiki kinavyokuwa na michirizi, itaonekana kuna kasoro na kuna maandalizi yanayokuja ambao kimsingi yataanzia kwenye nyumba ya Mungu, maandalizi ya mapinduzi, mapinduzi ambayo hayataonekana kwa wazi mpaka muda utakapotimia. Kwa maana hiyo, sehemu yoyote watu waliomtegemea Mungu watainuka. Lakini nimeona maono ya ajabu kwa habari ya utamaduni wa nchi hii na michezo ya nchi hii, kwamba kulikuwa na mamba anatoka majini na kulikuwa na chui anatoka porini, wako kwenye utamaduni na michezo. Hawa ni kama ni viongozi, wakaanza kuonyeshana uwezo. Huyu ni chui, ni kama mtu anayetoka maeneo yenye starehe, lakini ana hatari ya uchawi. Chui huyu, chui alikuwa amevishwa nani fulani kama kinaitwa tanga, na huyu mamba aliitwa akawa ametoka amevikwa kibanio au I mean something ambayo inamuonyesha kwamba anatokea wapi. Akawa amevikwa, ana roho fulani ambayo imejificha, lakini kabila lake limeenea, lakini ni mtu ambaye hataki kurudishwa nyuma na nguvu yake iko kubwa sana katika maji, kwa ni mtu wa ziwani au kanda ya ziwa. So kukawa na hali fulani ni vitu ambavyo vinatokea, lakini you see, mnyama mmoja anamtegemea Mungu na mwingine hamtegemei Mungu, na hawa wanyama ni watawala ambao kimsingi kuna mambo yatafanyika kupitia wao ambayo haikuwahi kufanyika, lakini adui ataleta ila ya kuhakikisha hawatimizi kile ambacho kingekuwa kizuri, kwa sababu kwa roho na lugha za kujipendekeza watagawanyika. Hata atakayefanya vizuri ataonekana hafai.
Ni taasisi au wizara inahusika na utamaduni, I don't know, lakini najua hii ni wizara kwa sababu kinachoonekana wanakamata nchi yote kwa kubuni na kuelezea mambo fulani ambayo yatakuja kufunuliwa kwa namna pekee. Kwa maana hiyo michezo itakuja na uboreshaji fulani, na watajaribu kuweka mfumo ambao utatumiwa kuwafanya watu fulani waone kumbe kuna maslahi kwenye michezo na tamaduni. Au vehezo ovani kaitoruma jepere merioti rova na zaboro kovangoskite eremeti ozumaita ikarama moro sodou kosoma ikareti rabiado sondevishi. Nimeona kundi lililo nje ya corridor of power linaongezeka nguvu na linatengeneza sanamu kubwa ambayo imeandikwa maandishi ya kutisha kidogo. Imeandikwa maandishi ya kutisha kidogo. Ili kundi litapata nguvu kwa sababu ni njia yenye red carpet. Njia yenye red carpet. Namuona huyu kwenye madini anaondoka. Namuona huyu, okay? Huo ni kwenye nini? Mambo ya utalii hivyo. So nikawa najiuliza kwa nini hao watu wanaondoka kwenye red carpet, na wanapoondoka wanaingia kwenye sanamu kubwa sana ambayo ina maandishi. Ninajaribu kuyasema lakini niyatafutie lugha hivi. Ni maandishi yako kama chama chenyewe cha taifa. Maandishi yameandikwa Mapinduzi kama chama kilivyo, lakini kuna mazingira ya kuzimwa na upelelezi mkali ambao kimsingi hawa ni watu wa kike na wa kiume wanakuja kupatana kwa ajili ya kuiangusha ng'ombe. Yani efandos meivarama toskivarame menko vatuska meito menda karama. Ng'ombe ni alama ya picha ya mtumishi mwaminifu. So omba, kuna mfumo ambao adui anauandaa kutoka kuzimu kuhakikisha wote wenye msaada kwa namna fulani wanaangushwa kwenye nafasi yao. Na sijakutajia nani anawaangusha, lakini niliona mwanamke na mwanaume wameshika ile nani kama ya uhuru, wanaitumia kupiga kila anaye kuwa na alama fulani ya alama. Hii inakuwa kama alama ya msalaba, sio msalaba, lakini ni alama fulani ya haki au alama fulani ya haki, alama fulani ya haki. Haina maelezo mengi, neno fupi haki. Kwa nini? Kwa sababu majira yanakuja ambayo miezi itakuwa inasogea haraka, na itakaposogea haraka mwaka huu utaisha haraka kuliko mingine, na watu watajikuta wanatazamia kupata kitu ambacho kimeshapita. Kwa ukiwa unamwomba Mungu, muombe Mungu vile ulivyovitazamia mwaka huu kuvifanya. Mungu akamate hatua zako ziende haraka na muda ulioamriwa haraka. Iwe ni huduma, iwe ni huko kwenye siasa, iwe ni mipango ya projects za kibiashara, utakuja kukumbuka hili neno kwa sababu neno la nabii linakuja. Ombea kukomboa wakati. Kama unakomboa vitu vingine, basi mwaka huu jikite sana kuombea kukomboa wakati, uende na malengo au makusudi ambayo Mungu amekuwekea. Yeyote unayenisikia, lipo jambo linatokea mwezi huu ambalo kimsingi linataka damu, lakini Mungu ataepusha Atakapoepusha watu hawatamwona Mungu, watawasifu wengine. Na maeneo ambayo yanakusanyika watu, kuna mipango ambayo inapangwa kutokea moto, fire, moto, damu. Na you see, kuna watu wamevikwa vinyesi wako sita, na ni kama wanaondolewa kwenye nafasi ambazo walikuwa wamezipata, kwa sababu shetani anaenda kuhakikisha, kesho nitakwambia vizuri, anaenda kuhakikisha watu ambao wangetarajiwa, hata waliotabiriwa wengine wangetarajiwa, anahakikisha hawapati nafasi. Hii ni nguvu inatoa kuzimu. Wangetarajiwa kwenye nafasi fulani kufanya hivi na hivi, labda unamtazamia mtu fulani, but you see, kwenye eneo hili na kwenye eneo hili, na kwa watu wenye rika ya katikati, na kwa watu wenye rika ya katikati, na kwa watu wenye rika ya katikati, na kwa watu wenye rika ya katikati. You see, kwa sababu madhabahu inawatapika watu ambao wamebeba nembo na chapa za Mwokozi. Nikisema Mwokozi itakuwa ni vizuri, lakini mwombeeni na mtu mmoja ambaye nafikiri ninaweza nikasema vizuri. Alikuwa na funguo nyingi ila anashindwa mahali pa kuingia. Huyu ni Mbarikiwa. Niliona na funguo nyingi sana za kuingia, ni kama hizi funguo zinahusu nchi. Alikuwa anatamani afungue vitu fulani ambavyo kimsingi kwa wanaomwamini na kwa yeye aliona akifungua milango hiyo itakuwa na manufaa, lakini ikafika hatua amekata tamaa. Zile funguo akampa mtu ambaye sitamsema hapa, na akawa kama mtu anayeaga, akawa kama mtu ambaye amekata tamaa kuingia hiyo milango. Funguo zilikuwa na namba, na namba hizi zina mafumbo makubwa ya vitu ambavyo vinakuja na vilivyotokea, na itakuwa ya kwamba kila atakayekuwa anazungumzia kuhusu upinzani atakuwa kwenye njia ya utelezi, kwamba huyu ni Tundu Lissu, atasimama kiasi cha kuwafanya wengine waanguke, na msimamo wake utawafanya wengine waanguke, na chama chake kitaenda kuvurugika zaidi, na watu wengi ambao walikuwa wanamsubiri watazama, kwa sababu ni kama watu waliozidiwa na maji, naona wanaogelea, na ile nafasi yao ya kaki juu ya nchi itachana chana na wekundu, na huo wekundu utawafanya waone wamefika sehemu, kwa sababu niliona wanatembea wengi wakaona na alama nyekundu kama tunavyotembea barabarani, wakaambiwa stop. So chama kitafika mwisho, kitafika mwisho, lakini baadaye kitajikusanya kwa namna nyingine. Lakini sasa nyakati tunazoelekea kinaenda kufika mwisho, kitajikusanya namna nyingine na kuja na nguvu fulani ambayo mambo ya kuzimwa yatazimwa na mambo ya kuanzishwa yataanzishwa, na hata watu ambao walikuwa wanaonekana wanasimama kwenye hicho chama wataingia kwa unafiki kwenye vyama vingine. Au kutakuwa na nuru ya kutembea na utakatifu. Nimemwona malaika ameshika upanga, umeandikwa utakaso na umeandikwa kuondoa kilichoshikilia na kung'ang'ania madhabahu ya Mungu. Na itakuwa ya kwamba kutakuwa na watu wawili ambao wataondoka, watakuwa ishara ya mageuzi ya madhabahu. Madhabahu itaondoka, madhabahu ya kioo itakuja madhabahu ya msalaba. Yaani madhabahu ni, niliona kila kanisa malaika anaweka msalaba, anaondoa madhabahu zenye uchafu, zenye madudu mengi kama matakataka. Sijui zilikuwa ni fedha au ni mavitambaa, but huyo anashuka anaweka madhabahu na atamsubiria yule aliyekuwa anaongoza madhabahu. Kama hatabadilika autumie ule msalaba, basi naye ataondolewa. Kwa Mungu ataleta neema iliyo na mahesabu ya haraka ya kuleta hukumu. Neema hii ni mwelekeo mzima wa utakaso kwa ajili ya nyakati za mwisho na kanisa kuandaliwa kwa ajili ya ujio wa Yesu. Na wengi hawako tayari kulipa gharama ya kuhubiri Injili. Watumishi wa Mungu mmejimikizia pesa, mnatafuta umaarufu. Mkumbuke Kenneth Copeland ndio mhubiri wa kwanza kuwa na fedha nyingi sana. Kwa nini? Hakuwa mhubiri, ila alihubiri kupitia fedha yake. Wamefanya utafiti wakaona 61% ya mtaji wa Reinhard Bonnke alikuwa ni Kenneth Copeland. Wakaenda kwa Bill Graham, wakaenda kwa Jimmy Swaggart, watumishi mbalimbali. Nyinyi wengine mmeshikilia fedha. Unajua sio kila mtu amepewa kuhubiri injili ya nje, ila wengine wamepewa kuhubiri kwa moja wa moja, wengine kwa indirect ya kusupport fedha. Bwana anasema nitabiri wote watakaokuwa tayari kusupport injili hasa ya kuwaleta watu kwa Yesu. Hata na injili ya kutafuta umaarufu na majina yetu, nayo ni nzuri, lakini sasa nyakati zimekimbia sana. Mungu anaenda kuinua kizazi ambacho itakuwa na nia ya kuwaleta wengi kwa Yesu na kitatumiwa sana kwa miujiza. Na wengine hata kama zilikuwa ni meli kubwa zitaanza kuzama kwa sababu zitalemewa na kitu nilikiona kama cup kinashuka, kinaitwa influence, fame, popularity, kinaitwa majina mengi sana. You see, kinaitwa prosperity. Yeah. Nova Izebo Kotons Kabima Valo Tengaske Oro Magafa. Naona watu wamepasuka miguu wanatoka vijijini, Mungu anawainua. Na wengine wanatoka mjini wanavaa kama mabushmen, wanakuwa watu ambao hawaendi na ulimwengu huu, wanaenda na msalaba. You see, power, nguvu itatawanyika, itaenda sehemu ambazo hata zilikuwa hazifikiki, na Mungu atatukuzwa. Lipo jeshi la Mungu linakuja, lakini ishara ni hii: Mungu atazirehemu huduma zenye fedha nyingi zinazosapoti Injili. Watumishi watakaotoa sadaka kwenye Injili, Mungu atawapa nafasi ya kutengeneza mambo hata kama walikosea, kwa sababu moyo wa Mungu upo kuwafanya watu wanaopotea wasipotee. So ibaiva noso limbe kabrina havos mekoto barime zofunde karama araba novongo stonesh arabia vonde ikaske. Kuna vijana wanatumika na shetani amejipanga, wakae vizuri. Kuna kashfa na skendo zinakuja, they are so popular, wako maarufu sana. Wawili wako Dar es Salaam na mmoja huyu sitamsema, Bali utaona skendo zinakuja au zinakuja miezi minne inayokuja. You see, zinakuja. Lakini wako ambao watapata skendo, ingawa skendo zina weusi hazina weupe, kwa ni kama skendo za kweli. Tuwaombee watumishi wa Mungu na maanguko ya huduma zao madhabahuni. Nyanyua mkono wako juu, niombe neno moja litakusaidia. Yesu wangu anakuja, anakuja. Yesu wangu anarudi, anarudi, anarudi. Yesu anarudi, anarudi. Yesu anarudi. Amesema atakawia, atakawia. Amesema atakawia, atakawia. Anarudi Yesu, anarudi, anarudi Yesu, anarudi. Songa mbele usife moyo, songa mbele, songa mbele usife moyo, songa mbele, songa mbele, shujaa wa msalaba, songa mbele. Kama wewe umeitwa, songa mbele. Kama wewe unateseka kwa ajili ya haki, songa mbele, usiache yanyo, songa mbele. Anarudi, anarudi, anarudi. Yesu anarudi, anarudi. So nchi ya Uganda inaenda kuwa na habari kama nusu ya habari zilizokuwepo Tanzania. Ndio nachoambiwa waombee wa Uganda kwamba watu wasipotee, watu wasiuawe, watu wasimwage damu, kwa sababu awamu ya mwisho ya pili kutoa mwisho ndio imeanza kwa Uganda. Okay? Awamu ya pili kutoka mwisho. So ni ishara ya wazee kuchaguliwa kuliko vijana, kwamba hilo taifa liko mwisho kwa utawala wa wazee. Mimi nimesema waache hao wazee watawale kwa sababu wako mwishoni. Wako mwishoni. Wako mwishoni. Waache hao wazee watawale. Utaona wazee wanatawala Uganda. Utaona wazee wanatawala. Sio tu rais, wazee mpaka kwenye majimbo. But watu wa vijijini watafurahi, watu wa mjini nimeona wamenuna Uganda. Wa vijijini wanapenda wazee, wa mjini wanapenda vijana. So ombea taifa hilo jirani yetu. Itakuja hali fulani ya jeshi kuchukua nchi huko. Utakuwa mwendelezo wa kile kilichoanza miaka mingi iliyopita. Ombea, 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 ombea nchi. Bwana ananionyesha kitu, mtu anachoma kwenye ubavu. Ubavu. Hawa ni watumishi wa Mungu, wanaenda kupitia wakati mgumu wa mahusiano, na ningewataja hapa ila sio vizuri, lakini kama una mtumishi maarufu muombe. Wametumwa maagent kwa ajili ya kuchoma ubavu. Ubavu naelewa, so huu upande wa wake zao.
Wako watano. Watatu, nafasi za wake zao zitakuwa tupu kwa sababu maajenti wametumwa kuchoma ubao, wataangamiza nafasi za wake zao. Mmoja ana kitambaa cha njano, mwingine hana viatu, mwingine anavaa kilemba. Ai, asante. So kesho tutakuwa na ibada ya kinabii, nitaendelea kusema hayo. Ufuatilie. You see, mfungo unakuwa na umuhimu kwa sababu unafungua vitu kwenye mwaka. Mwaka uliofunguka ni ule ambao una mifungo mbalimbali. Mfungo mojawapo tuko nao, unaweza ukajoin us, ukatuunga please. Kesho tutakuwa na ibada kubwa. Ukiwa mtandaoni, please waalike na wengine, tutaombea watu. Kwa nini Roho wa Mungu alitulia juu ya maji? Nitaeleza kesho siri ya maji inayokuja juu ya nchi, kama ambavyo nimeona baadhi ya sehemu zitakuwa na shida kweli kwenye maji, na sehemu zingine zitapata neema ya maji, hata mabwawa yatafurika, lakini sehemu zingine mabwawa yatatoweka. So kuna siri ya ishara ya maji kwa sababu ya damu iliyomwagika kwenye nchi hii. Nitakueleza kesho mafumbo ya kinabii makubwa ambayo nitayafumbua. May avonos kavera morit Arabiano. You see, umeona kama nchi imetulia? Yeah, imetulia. Ni kwa ajili ya maombi, lakini utulivu huu usipoendelea kuombewa ni wa udanganyifu. Kuna kitu kitakuja kuinuka tena. Pray Tanzania, omba. Pray. Omba. Bado devil ana plani mengine. Somo ni kama bado halijatosha, limeenda kwa sehemu. Kozi hazijakamilika za kile tulichopitia. Kwa bado hatujapewa vyeti vya utulivu. Makaribo those. Kuna kitu kina nani ulimwengu wa roho. Asante waliomba toba na wanaendelea kuomba. Lakini Tanzania, tangu lini damu yako ikamwagika namna hii? Hey. Hey. Ninaona damu. Je, niliyopita na au inakuja? Naiona damu. Naiona damu. Naiona damu. Katika hali hiyo kuna mambo mazuri yatafanywa na viongozi, ila watu hawatayaona kwa sababu ya uchungu wa mioyo. Baadaye ataanza kuonekana taratibu moja mpaka lingine. Kwa hiyo waombee viongozi wa nchi, no matter walipo, watu wanaweza kuongea vingi. Mimi siongee vya watu, naongea taarifa ya kile watakachoifanya na watu watakachokiona na wasichokiona. Amen. Tunyanyue mikono juu. Baba, asante, tunaliombea taifa hili. Tunaomba neema Bwana, uitunze nchi hii. Wape watu kurudi kwa machozi. Ondoa chuki kati ya viongozi na watu. Ondoa chuki kati ya chama na chama. Ondoa chuki kati ya dini na dini. Waponye Bwana. Waponye Yesu. Amen. Mengine ni mazito, lakini dini na dini mbili zitaanza kushindana kiasi cha kutekana.
Tuombee swala la madini. Kuna dini zimechukiana. Nawaona watu wanachukuliwa, wanafikiri ni watu fulani wanaochukiwa, kumbe ni wale wanaoshindana kwa misingi ya dini. Misingi ya dini. Yes. Tena watakuwa viongozi wawili wanaovaa msalaba, watachukuliwa, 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 na itabainika ni dini kati ya dini. Sio kasahau nilolisema, kwa sababu litatokea. Yaombe haya. Shetani ana mpango wa kuleta mengine, lakini tutakapoomba mengi sana yatasambaratishwa. Alafu watu wenye misukule watapata shida kwa sababu ya movement ya moto inayokuja. Nauona moto tena unawaka, ila utakuwa unazimwa hapa, unawashwa hapa, unazimwa hapa, unawashwa. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Anakuja anafuka, na wachawi wanamkimbia. Huyo ni nani? Anatoka sehemu, kwa sababu saizi ya mtu sio uwezo wa mtu. Yuko kama sio pande la baba, yuko unamwona, yani yupo kawaida, but ulimwengu wa roho sio wa kawaida. Mefaitorus mokorobosha haraborish merotorus merotorus merotorus. Wabunge, acheni kufanya makafara. Naona watu wanafanya makafara yanagoma, mtu anaanza kuaga, anaaga kuanzia Tabora mpaka Singida mpaka Dodoma. Sikiliza, sikiliza, acheni, mtegemeeni Mungu. Vifo hivyo vitawafuata, haijalishi mmepewa nafasi, haijalishi mmepewa nafasi. Na watu wengi wanaenda kuhama mahali walipokuwa wanaishi kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya hofu. Watawala wengi utasikia huyu ameenda huku, huyu amekwenda kule, huyu amekwenda kule. Na hiyo itazaa kitu gani? Hiyo itazaa kitu gani? Kesho nitakwambia. You are blessed. Shukuru Mungu. Anateleza na kuanguka. Amepewa jina ulimwengu wa roho kama mshauri. Ana jina, naona ameandikwa mshauri. Atafute washauri ni wapi wenye nchi, lakini waombee, maana wana nafasi ambazo wanatakiwa wazitumie. Adui anataka kuzikatisha hizo nafasi. Amen. Kuanzia huku juu mpaka huko ambako utakuona. Meiko river sabush mera bayatonos katamauri madesh enka paro loza nobona motion meria baro. Fimbo inakuja ya kuadhibu waovu. Ile itakapokuwa inapita, watu wataita jina jingine. Fimbo itapita mwaka huko watu kama nane. Nitakueleza vizuri taratibu siku zinazokuja. Mungu anapotujalia tutayapata mambo mengi ambayo anataka tuyafahamu kwa kina. Huduma za kinabii zinaenda kushambuliwa zinazovuma na watu wanahakikisha nabii hautimii. Vita itakuwa kutimia kwa nabii.
Zinazosema. Lakini kama nabii alimsikia Mungu, kila alichokisema, hata kikifungiwa mlango huu kitafunguliwa mwingine. Manabii warudi mlimani, watoke mtandaoni. Amen.